Siasa za kura ya maamuzi zilitawala baraza la Eid mjini Mombasa, huku gavana wa kaunti hiyo Hassan Joho akisisitiza kuwa ni lazima kura hiyo itafanyika karibuni. Hafla hiyo iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo wa kidini na vilevile wa kisiasa iliangazia umuhimu wa utangamano wa kitaifa ambao utawezeshwa na mageuzi ya katiba ili kuzihusisha jamii zote za Wakenya katika uongozi.
Kwa hivyo nawaomba wapwani, wakati umefika ya sisi kushirikiana, tuache tofauti zetu ndogo ndogo kando. Waliochaguliwa wamechaguliwa, tuwasupport watimize majukumu yao.
Peleka salamu kwa Mheshimiwa Uhuru. Sisi watu wa Mombasa, Pwani kwa jumla, we need more position in the commission, in the parastatals, in the so many boards na kila pahali, because we are part and parcel of the republic called Kenya.
Wewe ukiwa unataka kuwa rais, kuwa rais bila ya kujaribu kuita mkubwa wako the son of the former president. How did you stop calling the president your boss? How did you stop calling him commander in chief? When did you stop calling him my big brother?
Hawajatajwa washajitaja. Oh, hatuna pesa. Oh, mnasema mabilioni, basi kesho. The wisdom ya uongozi wa nchi hii imefanya mambo kwa mipango, imesema 4 months, 4 months. Hujazungumziwa wewe wajibu. Yaani wapita barabarani waangalia watu, hata wakuangalia waambia wa alaikum salam. Jamaa hajakwambia habari, ushaambia mzuri.